Tuelekee Kwale sasa ambapo idara ya polisi eneo la Matuga imefanikiwa kunasa zaidi ya misokoto 200 ya bangi yenye thamani ya shilingi 200,000 katika eneo la Magandia kule Matuga, kaunti hiyo ya Kwale. Kunaswa kwa bangi hiyo kunajiri juma moja baada ya misokoto 300 kunaswa katika eneo la Mbuguni huko Matuga. Nick Gitonga anaarifu zaidi.
Akithibitisha kunaswa kwa misokoto ya bangi 200 na kilo 40 za bangi katika eneo la Magandia kule Matuga, kaunti ya Kwale, OCPD wa Matuga Joel Chesire amesema kwamba bangi hizo zilinaswa zilipokuwa zikisafirishwa kutumia pikipiki kutoka eneo la Lungalunga hadi Likoni kwa uuzaji.
Polisi walijaribu kusimamisha lakini akatoroka. So polisi walifuata, walikimbizana na hiyo pikipiki, lakini kwa tuseme bahati mbaya ama bahati mzuri, wakaacha pikipiki na mizigo yao na wakatoroka.
Idara ya usalama katika eneo la Matuga ikianzisha msako mkali dhidi ya waliokuwa wakisafirisha bangi hiyo, huku kunaswa kwa bangi hiyo kukijiri chini ya juma moja ambapo bangi nyingine ya misokoto 300 ilinaswa katika eneo hilo.
Sisi hatutalala tukiona watoto wakiharibiwa, so tunashughulikia na bila shaka tutashika mwenyewe mzigo.
Chesire akitoa onyo kali kwa uuzaji wa mihadarati eneo la Matuga kwa chuma chao kimotoni, akisema kuwa wauzaji hao walenga watoto wa shule hasa katika msimu huu wa likizo ndefu.
Hii ni bangi ambaye tunasema inaharibu watu wa sehemu hii, na sana sana wakati huu, wakati shule imefungwa.
Ni hayo tu kwa sasa kutoka kaunti ya Kwale. Naitwa Nicky Gitonga.